Unajua Belina, ilo hujui tu kwamba miaka nenda miaka rudi, mzee wangu mimi anakuwa ananisumbua sana, na shida kubwa mimi nataka nioe. Sasa kama kuoa, msasa nitafute mwanamke sahihi, na mwanamke sahihi nimekuona ni wewe. Kwa hiyo nikaona leo lazima nikupeleke nyumbani ili mzee wangu tu akuone, ili nipate baraka zake, na ikiwezekana basi baraka zifuate, mambo ya barua, tufunge ndoa, maisha yaendelee.
Yaani baby, katika siku nilizofurahi, leo nimefurahi.
Yeah. Hata mimi pia nina furaha tele sana. Kwanza sijaamini kwanza wewe kukubali wito wangu, kunikubalia mimi kuwa mmeo, alafu kwenda kwa mzazi wangu. Sasa naishi na baba yangu tu pale, ili aende akakufahamu, ili anipe baraka. Hiyo ni jambo la kipekee sana.
Naona tunachelewa, hebu twende.
Achelewaje? Twende mama. Wewe mbona uko hivi lakini?
Basi niangalie kidogo.
Alafu mbona kama utosheki wewe?
Basi niangalie
Wewe utaniua wewe. Hebu ngoja hapo njiani bwana, aibu bwana. Wewe utaniua mtu gani utosheki wewe?
kwa sababu sawa.
Ah, bwana. Sasa kwanza mimi bado hata siku moja sijaonja, alafu hata masafa ya ajabu. Ah, unacheka nini? Unacheka mazuri hayo. Hebu tuende kwanza hapa. Mzee kwanza pitisha mambo mengine hata unakuwa una haraka sana wewe. Mungu za papara. Mimi ni wako. Mimi ni wako. Na utanitumia unapotaka wewe mama. Utajizaga mno unapotaka wewe mama. Na sisi sheria kwetu lazima kwanza tupate baraka kama nilivyokuambia.
Lakini una uhakika utanikubalia?
Ah, wewe umepita.
Kweli?
Kwanza nikikutazama mama, kila sifa unazo.
Eh. Kweli?
Kwanza umevaa dera lakini umelificha. Unalo. Afya umetulia. Afu natural. Yaani wewe sio yule wa makando kando mama.
Baby, twende, twende, twende.
Naona bwana, uko safi, uko kama software. Wananichanganya. Wache washangae kuona mtaani kwetu kuna. Mzee, hodi.
Ah, karibu. Karibu sana.
Mzee, umeniona mwanao?
Nimekuoni bwana.
Umeniona eh? Ah, wewe mimi sikosei mzee wangu.
Ah, karibu sana mwanangu.
Yaani mimi sikosei kabisa yani.
Ndio.
Kasema.
Ukosei nini?
Ah, sikosei kuchagua mzee wangu. Utakuwa ushaelewa na maana gani? Mama kaa. Kaa tu kaa mzee. Kwanza mzee, shikamoo.
Mali haba.
Shikamoo.
Mali haba, hujambo?
Jambo.
Unasema shikamoo nani?
Baba.
Mwanangu vipi?
Mzee.
Ndio.
Si kama nilikuwa na ugeni mzee wangu.
Ndio.
Na siku zote mzee wangu unapigana sana na mimi yani, maana unapiga vita kwa mwanangu, oa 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 oa. Sasa ndio nisifanye makosa. Sasa nimekuletea huyu mkamwana mkamwali huyu hapa. Sasa mzee wangu huyu binti tulimuona anaitwa Belina na nimemleta hapa kwa ajili ya kuonyesha kwa mzee wangu huyu nataka nioe. Babangu.
Lakini mwanangu, nilikuwa sijamalizi darasa na kukupa ukweli wa maisha kuhusiana na kukaa na mtu ukamchukua kwanza.
Ndio.
Nilikuwa bado sijamalizia principles zile. Sasa wewe umeniwahi ghafla. Hebu njoo kwanza kidogo pembeni mwanangu. Samahani mamo.
Mzee, tumalize tu hapa mzee, kuna nini tena?
Ah, njoo pembeni kidogo tuongee.
Mzee wangu naye bwana, mzee wangu yuko kama mkoloni mkoloni. Na wewe unakuja.
Mwanangu, kwa nini umeamua kuchukua maamuzi ya kuchukua mwanamke bila kuniuliza mimi?
Ndio. Ndio maana baba, ndio maana nikaanza kumleta kwanza kwako umuone ili uniambie mzee wangu. Ndio maana nimekuletea mzee wangu.
Sawa. Wewe unamwona anakufaa huyo?
Mzee wangu, unamwonaje yule binti? Kwanza katulia, binti ana shepu, binti ana tabia nzuri. Sio kavaa dera pale mzee wangu. Hajavaa kimini, hajavaa suruali. Na mzee unapiga vita kwa kama anavaa vitopu, vimini, si vitu gani? Kavaa dera pale. Mtoto anajistiri mzee wangu. Ana heshima sana.
Umejiridhisha kabisa.
Mzee wangu mimi nimejiridhisha kabisa 100%. Ananifaa kabisa kwa mke na mimi kwa mume wake. Wewe hapa wewe mzee wangu hapo subiri wajukuu tu.
Ah.
Subiri.
Sawa mwanangu. Labda nikuombe kitu kimoja. Swala la pili tena. Je, Huyu binti umemkuti bikiro?
Mzee wangu mbona unanichanganya? Ni kibika kivipi tena? Yaani
Mwanangu, nakueleza vitu vya msingi. Umemkuti bikiro?
mzee wangu sijakuelewa hapa. Yaani inakuwa yaani bika inakuwaje?
Hujui bikiro?
Yaani bika inakuwaje?
Kwani mwanangu ushawahi kusikia kule pweta?
Yaani kupole, kwani kulepweta ni kule kulepweta au kufanyaje?
Oh, yaani kama umekaa nyumba ya kupanga wanaweza kusema mnafua nguo ndani. Hii ndio kufua kweta. Unasikia pwapwa. Umeona? Sasa nikuulize, huyu mwanamke bikiro kama sio bikiro uniambie ukweli.
Mzee wangu jua mimi unanichanganya mzee wangu. Mimi mwanamke nishampenda yule pale, sawa eh? Nimempenda na jinsi mkute iko vizuri yani mzee wangu. Yaani iko vizuri kabisa. Kwa hiyo mimi cha msingi tu mzee wangu nipe baraka mzee wangu, mimi nimuoe binti.
Sasa wewe naona wewe unanigeuza geuza. Ngoja mimi nimfuate mwenyewe nimuulize.
Mzee bwana tulia, utakwenda kuharibu.
Mwanamke ukiwa na bikiro, wewe angalia shati hili, kapasu nani? Usisikii mahaba ya wewe nani bikiro. Sasa ngoja mimi nikamuulize mwenyewe. Ngoja nikamuulize mimi mwenyewe.
Utaharibu.
Hapana, ngoja nimuulize, ngoja nimuulize.
Mzee, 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 mzee unaharibu mzee wangu.
Si mkwe. Mama. Samahani mama. Simama kidogo. Samahani mkwe. Ndio kwanza kaje unitambulishe leo. Wewe uko bikiro?
Mzee, bwana mzee.
Uko bikiro mama?
Hapana, siko bikra na watoto wawili.
Mungu wangu. Mungu wangu we mpumi. Mama, shido. Hii shido. Watoto hilo. Ay ay ay. Mbona hili davu lila hili? Hili? Ah, kula ndunga wala hii davu lila. Yaani ile mpe mpe, mpetene mpeteni. Wewe watoto wawili wote ukamletea mwenzio.
Mzee, mimi nimempenda tu.
Eh? Umempendi nini wewe? Unabaniwa tu, unajustiwa tu wewe, hakuna kitu hapo. Bali zimecheka. Eh? Wewe unaenda kumchukua mwanamke ashaunjana huko, wewe mgeni kuonja, mara wewe maana yake namna gani? Hii mwanzoni mwanzoni tu, mwishoni mwishoni huyu atajiachia kama kawaida. Utaona tabo.
Mzee sawa. Mimi wale ambao nilikuwa nao mzee wananisumbua sana. Lakini tokea nimpate huyo aliyomzaa huyo mzee wangu.
Ah, hamna bwana, nendeni bwana, hiyo umefeli, mtihani umefeli. Katika ndoa hii umefeli. Nendi mwanangu bwana, wewe siwezi bwana.
Sasa bwana acha ndo koloni mzee wangu. Mbona nakuenzi lakini
Hakuna bwana wewe. Wewe tunaweza kusema watu mnafua nguo ndani. Eh.
bwana mimi najua tu mzee utaharibu mzee. Mambo yako mzee najua tu mzee wangu.
Wewe mama wewe. Wewe mama, muone huruma mtoto wa mtu mama, lakini kwani unanifanyia hivi?
Sasa mimi
Eh? Wewe watoto wewe tayari uko tayari umepiga mzinga yuzidi.
mzee. Mzee, naomba
Yuzido tayari. Unaenda kumsakizia naye, unamuingiza kinge. Ah, nendi bwana wewe naye unanzingua tu.
mzee, naomba kuuliza mzee. Hivi mwaka huu miaka hiyo hivi unaweza kupata mwanamke bikra kweli?
Ui, angalia shati hili.
Bikra na
Angalia shati ikapaswa nani? Wewe usisikii biki wewe.
bikra utamtoa wapi sasa hivi mzee wangu?
Oh, mtu anakung'ang'ania mgongoni utafikiri chatu. Mama yangu, angalia jamani, mwanangu anavyoingizwa kingi. Hakuna lolote, angalia. Angalia jamani, dela linavyosumbuka lile. Lakini ndio hivyo mwanangu anakonda lile dambu lile lile kupiga piga mandambo labda volcano lile. Mbwala mbwanda lile, hakuna lolote. Haya ya ya ya. Mbavu mimi napenda huko. Sikizi mwanangu mwingize chuo cha kike mimi nipo. Watu wanachukua nyiu kama mzigo hivi. Yaani unaenda kumchukulia mtu mzigo zindiko. Eh? Watoto wawili kapiga ya kwanza ti kwako kwangu kwako kwangu unakuja kwako unarudi kwangu. Ya pili ti sasa hivi kama punching bag naye anaenda kupiga watatu free wheel. Ah, siwezi kukubali wewe, mimi nitakutafutia mwenyewe demu. Shana bikiro. Angalia shati nyuma, mimi sijapangwa kupanga nini. Yeye anaenda kumchuza yule mama wote yule pale akamchuza mwanangu mimi, akaonekana mwanangu mimi kibamia bure. Kumbe ana lolote. Jinga.